Ninyi viongozi wa CCM, wanachama wote mnaowaona wa CCM, imani yao, maisha yao, umaskini walionao ili uondoke, hawana chama kingine wanachokiamini zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kahama ni wilaya ya kimkakati. Tusipotafsiri hali yetu ya kijiografia kama wilaya ya Kahama, tukaacha kuungana kwa pamoja kama wana CCM, tukashughulika na maendeleo ya watu, tukaanza kushughulikiana, wananchi watatushangaa huko. Wao wanataka maendeleo, hawataki migogoro. Nataka niwaombe wana Kahama, tuungane, tushirikiane, tuibadilishe Kahama, na namna pekee ya kuifanya Kahama ibadilike ni kuwa wamoja, msukume mwelekeo mmoja. Ninyi ni wanadamu, kuna mahali mtagombana. Hakuna mtu aliyekaa na mtu ikawa sherehe kuanzia Januari hadi Disemba, hayupo mtu huyo, ni bingwa wa unafiki. Leo mtazungumza lugha inayofanana, kesho mtatofautiana hili na lile, lakini kamwe msithubutu kuacha msingi wa Chama cha Mapinduzi kuwahudumia Watanzania. Mkabeba ugomvi wenu mkachelewesha maendeleo ya watu. Kitahukumiwa chama, hamtahukumiwa ninyi mnaogombana. Naomba nirudie. Ikiwa CCM imepata uhalali wa kuongoza nchi hii kutoka kwa watu, watu wanategemea CCM iwahudumie watu hao. Watu hawategemei kuona CCM unakuwa ni jukwaa la watu kujukana kwa majungu na kwa maneno. Badala yake watu wanategemea CCM waungane kwa pamoja, walete maendeleo kwa watu wao. Wana Kahama, wana Msalala, siri ya CCM kuweko madarakani, moja ni upendo, kuvumiliana. Viongozi tunaweza kutofautiana hapa na pale kwa msimamo, kwa tafsiri, kwa namna tunavyoona mambo, lakini tusifike mbali tukavuana nguo mbele ya watu tukaacha kazi yetu ya kuwaletea maendeleo wananchi. Nataka nitoe wito kwa watu wa Msalala, pendaneni, shikamaneni, saidianeni, jengeni wilaya yenu, jengeni halmashauri yenu. Mungu amewasaidia, Mungu amewapa madini mengi, Mungu amewapa kila aina ya utajiri. Chochote mnachoweza kulima kwenye wilaya yenu kinawezekana. Tumieni fursa hiyo ambayo Mungu amewapeni kujiletea maendeleo. Kamwe msikubali akatokea mtu akaja kwako kukwambia ubovu wa mwenzio. Msikilize yule anayekwambia tuna tatizo, tuliondoe namna gani. Mkifanya hivyo mtaleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Katika maisha usigombane na mtu, sababu kuna wakati utamhitaji. Kama kuna mahali una uwezo wa kumvumilia mtu aliyekuudhi, mvumilie, kwa sababu kesho utamhitaji. Mtaacha kugombana. Hiki chama kimewaleta pamoja. Kazi yenu ninyi muungane ndani ya chama, mkijenge chama. Mkiacha hiki chama mikononi mwa watoto wenu kikiwa salama kuliko mlivyokikuta. Msiruhusu mipasuko miongoni mwenu. Na kwa taarifa yenu, mkisikia chama tawala kimeanguka mahali kokote duniani, ugomvi ulianzia ndani ya chama chenyewe, wakapanganyika, basi wapinzani wakapita katikati yao. Mheshimiwa Rais anahakikisha kila mahali walipo Watanzania kuwe na shule, kuwe na zahanati, kuwe na vituo vya afya na barabara zijengwe, watu wapite. Mheshimiwa Rais anataka maji yapite kila mahali. Haya yote anayoyafanya, anataka nchi yetu ibadilike. Niwaombe sana, kazi moja mlionayo, tumuombee rais wetu, tumuunge mkono. Nimesikia ujumbe mlioutoa, hakuna anachotudai. Hilo ni jambo moja kukiri, lakini tumsemee kila mahali. Akitokea mtu anamsema rais wetu, anamsema mwenyekiti wetu, wa kwanza wa kusema wewe mwana CCM. Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi sana. Nimekuja kuambieni kwamba haya mnayoyaona katika miaka mingine mitano baada ya Chama cha Mapinduzi kumpitisha kuwa mgombea wa uchaguzi unaokuja pamoja na Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Mheshimiwa Rais bado anayo dhamira kubwa ya kusogeza maendeleo kwa Watanzania. Bado nia hiyo anayo ya kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anapata huduma zilizo bora na watoto wetu wanaishi mazingira mazuri kama Watanzania.
Na mimi narudia wakati namalizia kuwaomba wana Msalala, wito wangu kwenu, shikamaneni. Nimesemaje? Nimesemaje? Shikamaneni. Shikamaneni, pendaneni, vumilianeni.
BMG, pamoja daima.